Watu yangu, kuna kitu imefanya nikajua hii economy imekuwa moto. Sababu hapo kitambo ukitaka kujua economy ilikuwa vizuri, ilikuwa sisi wakati tulikuwa watoto sisi. Ilikuwa tunapigwa ndio tukule. Mtu ulikuwa unapigwa kabisa ulie ndio ukule. Yaani hatukuwa na appetite ya chakula yani. Tunalia, wamepika kuku unalia ati tena tulikuwa wajinga. Wamepika kuku na wewe unalia unataka ukule kichwa. Unalilia hizi mabawa hizi. Unalilia miguu. Hiyo wakati sasa economy ilikuwa sawa. Yaani watoto tu tulikuwa tunajua tu miguu na kichwa ni yetu. Na kama hujapewa unalia mpaka unaanguka chini. Hata siku hizi watoto type yetu hawazaliwi. Saa ile tulikuwa tunalia tupigwe ndio tukule. Saa hii mtoto analia juu hajapewa akule. Mtoto analia kabisa ati amechelewa kukula. Hajashiba. Sisi tulikuwa tunalia saa ingine hata hutaki kukula unalala tu, wanakuamsha, wanakuosha uso. Saa hii mtoto hata unafika saa 5 ya usiku mtoto ako tu macho hivi. Anaangalia venye unaweka spices kwa mboga. Ndio ujue economy ni mbaya. Saa hii kila hata watoto wana scramble and partitioning of supper. Ndio ujue economy ni mbaya. Sisi tulikuwa ukikula unamaliza, unaamuka unaenda kucheza. Mtoto anakula anamaliza na anabaki hapa, anangoja kama kuna kitu kingine itatokea hivi. Unajua jioni inakuanga chai ya wazazi. Sasa mtoto pia unasikia anamaliza kukula anakaa na kikombe hapa. Sasa ni kubaya. Hiyo ndio dalili ya kuonyesha ni kubaya. Sio rahisi.